From strength to strength. Na kile ambacho tunakiangalia, hoja ya tatu asubuhi ya leo, wekeza kwenye uwezo. Kwanza kabisa, Mungu ni Mungu anayeheshimu uwezo ulionao. Mungu ni Mungu anayeheshimu uwezo. Na Mungu ndio mwekezaji mkubwa hapa duniani. Lakini Mungu pia hawekezi mahali pasipokuwa na uwezo hata siku moja. Kwa sababu sio sheria ya asili hata siku moja kuwekeza mahali pasipo na uwezo. Kwa hiyo ili uweze kuendelea toka nguvu hata nguvu kwenye maisha ya kwako, lazima uwe na tabia, lakini si tu tabia, uwe na maarifa na uwe na malengo ya makusudi na hatua za makusudi za kuwekeza kwenye uwezo. Wekeza kwenye uwezo. Usihangaike sana, yani hangaika sana na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Jitahidi sana kujiangalia. Mara nyingine nimefundisha hapa, jitafute ujipate. Yaani jitafute ujijue ya kwamba una uwezo kwenye jambo gani. Una uwezo kwenye linguistic, una uwezo katika kuzungumza, una uwezo katika influence, una uwezo katika biashara ipi, una uwezo na utashi katika jambo gani. Wekeza katika ule uwezo. Usijaribu kwenda kuangalia mwingine namna anavyofanya hata kama amefanikiwa. Never. Na walio wengi sasa ni tabia ile ya kukopi na kupesti. Unaangalia huyu kafanikiwa kwenye hili, unajua biashara fulani ndio inayolipa sasa hivi. Unaenda, nakwambia utarudi mikono mitupu na Mungu atakuangalia ukipigwa, kwa sababu si uwezo wako hata kidogo, si uwezo wako. Siwezi mimi kuja kuhangaika hapa niwe mhubiri, nimalize niimbe, nimalize nipige kinanda, nimalize nipige drum. Huo ni uenda wazimu hata siku moja. Lakini nina uwezo wangu binafsi wa kushika hii microphone. Mtaamka kwenu asubuhi, mtaacha vitanda, mtakuja hapa kanisani, mtake msitake. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Lakini nikianza kitu kingine siwezi kumatch, siwezi kwenda. Yaani siwezi kwenda na mwendo huu hata siku moja. I know myself. Najua. Na siwezi kuhangaika kwenda kutafuta madegree. Yaani usije ukafikiria Mchungaji Kimaro kesho anaenda kutafuta university nikasome niwe professor. No. Ninajua nina uwezo katika hii microphone. Enough is enough. Najipanga namna gani ya kwenda na hii microphone nifike mahali fulani. Only that. Lakini sio kwenda kuhangaika. Kuna rafiki yangu mmoja, dada yangu, tena nilimuomba sana ajitokeze, ni wa online, nafikiri hata leo atakuwa online. Alikuwa amesoma degree ya kwanza, akasoma degree ya pili, akasoma masters ya kwanza, masters ya tatu, masters ya nne, alafu akataka kwenda kuchukua CPA na amesoma master. Kwa nini? Anakuambia masters hii inalipa, pengine nikikosa kazi hapa nitaenda na hii. Yaani mwisho nilipofundisha hapa akanijia hewani akaniambia, mchungaji, yule mlevi wa madigrii ni mimi mmoja wapo, mlevi wa madigrii. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamangamanga katika maisha na hawajajua ni kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya. Wekeza katika uwezo. Hangaika sana, fikiri sana, wekeza sana kwenye uwezo ulionao, na usije ukathubutu kuhangaika na udhaifu ulionao. Unfortunately, kinyume cha Waafrika, wanahangaika na udhaifu walionao kuliko uwezo walionao kabisa. Mtoto akifaulu hesabu, akafaulu kemia, akafaulu si masomo ya sayansi, akaenda akafeli kwenye historia, unaenda kumtafutia tuition ya historia badala ya kumtafutia tuition ya yale masomo aliyofaulu. Hiyo ndio shida. Na utakuta unahangaika naye, unataka awe kila kitu, awe kumbukumbu ya taifa, awe mwanasayansi, awe mtu wa historia. Yaani unataka huyo mtoto awe kitu gani kwa mfano? Hawezi kuwa kila kitu, na wewe pia hauwezi kuwa kila kitu. Kwa hiyo lazima uwekeze katika uwezo ulionao. Actually, msingi wa elimu ya Afrika haujawahi kujengwa kuwekeza kwenye uwezo wa watu walionao mpaka kesho. Na hata asubuhi ya leo ninakuaga unaenda kazini, hiyo taaluma hujawahi kuitaka, ilitokea tu kwa sababu ilitokea na pengine ulipangiwa na unaenda hivyo, na kwa sababu ni mshahara basi unaganga njaa na unaenda na ndio maana hauwezi kuperform katika hiyo career ambayo unayo. Sasa mimi sitaki kuzungumza hayo kwa sababu ni magumu, pengine nitazungumza wakati mwingine. Lakini Mungu anamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu. Tunaposema enenda kwa uwezo wako huu, Mungu aliuona uwezo wa utawala, uwezo wa ushujaa, uwezo wa kupigana vita ulioko ndani ya Gideon, Na Gideon hakuwahi kuufikiri wala kuuona. Kama ambavyo inawezekana una uwezo mkubwa ndani yako, lakini haujawahi kufikiri ya kwamba ni kitu gani ambacho unacho ndani yako. Sasa mimi napozungumza juu ya kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, economically, financially, spiritually, physically, yani kuendelea kiuchumi, kuendelea kisiasa, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu kiuchumi, kifedha, kisiasa, kihuduma, kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye keria, kwenye kila kitu, kunatokana na hoja ya tatu ambayo ni msingi mkubwa sana uelewe: kuwekeza kwenye uwezo. Usihangaike kwenda kukopi na kupesti. Wekeza kwenye uwezo. Haleluya! Wekeza kwenye uwezo. Na hapa ninataka kuzungumza ya kuwa kuna vitu vingi ambavyo lazima uviangalie kwenye maisha ya kwako. Nilipata nafasi juzi nikiwa nilipata nafasi mwaka jana nilipokwenda Amerika, na nikapata nafasi ya kutembelea shamba la ng'ombe. Na nilipotembelea ile shamba la ng'ombe nilikuta ya kwamba wana ekari, yani maelfu kwa maelfu ya maekari. Shamba pana sana la ng'ombe, mamilioni ya ng'ombe ndani ya shamba. Lakini mle ndani wanazalisha ng'ombe, wanazalisha mitamba, wanazalisha mbegu za madume, wanazipaki kwenye viwanda, wanasupply hizo mbegu duniani kwenye ile shamba la ng'ombe. Wanavuna maziwa, wanayapaki, wanayauza. Lakini pia wanatengeneza, wamewekeza viwanda vya ice cream wao hao wa maziwa. Lakini si hivyo peke yake, wametengeneza kitu kinachoitwa summer camp. Yaani wametengeneza kempu mbalimbali ambako watu wanaenda huko kwa ajili, zinaitwa ice cream center. Wanaanzia kuanzia ng'ombe, wanapaki mpaka samadi, wanapaki kila kitu, wanakipaki, wanawekeza kwenye uwezo. Sasa wewe una biashara hapa Mbagala, unauza matembele, Kariakoo unauza soksi, ukija huku Kimara umewekeza sijui kwenye genge la nazi, ukisogea kule Bagamoyo unauza kokoto, ukisogea mbele, yeah. Yaani ni mchanganyiko ambao hauwezi hata siku moja kufikiri kuna kitu ambacho unaweza uka add value kwenye maisha yako. Sasa utanisikiliza taratibu na utanielewa. Lakini niliangalia hiyo project, hiyo product ya maziwa, hiyo product ya ng'ombe, namna wanavyotembea nayo, nikajiuliza. Alafu sio ya leo, ni ya kizazi. Baba alikuwa hivyo, yani ni babu alikuwa hivyo, wa babu wa babu wa babu. Sasa nilikuta ni vitukuu wanapaki, wanaendelea, wana ice cream center mjini, wanatengeneza ice cream center za kwao. Hivyo kuanzia huko shamba mpaka huko mjini, mpaka kwenye walaji wanatengeneza, wanawekeza kwenye uwezo. Lakini juzi nilitembelea kiwanda cha karatasi pale Michigan. Na nilipokuwa pale Michigan tulitembelea kiwanda cha karatasi. Wao ni wanaenda porini. Kwanza wanaotesha forest. Wana miti, wana mashamba ya miti. Kwa hiyo wanaotesha miti, wanavuna miti, wana kiwanda cha kutengeneza karatasi. Kwa hiyo wanaondoa karatasi kutoka kwenye msitu wa kwao, wanakuja wana process. Kwa siku moja ni tani zaidi sijui ya elfu ngapi ambazo wana process hiyo miti. Halafu wanatengeneza karatasi. Halafu kwenye karatasi hawaishi hapo. Wanaenda kutengeneza diary, yani diary za mwaka, kalenda za mwaka, sijui vifungashio, zile packages za kwenye masupermarket. Wanatengeneza kila kitu cha bidhaa ya karatasi. Na karatasi zile ni quality, wateja wake wakubwa ni China, Japani, Ulaya, Marekani yote wanachukua pale Michigan. Na wanauza mpaka karatasi, mpaka business card wana print. Wamewekeza kwenye uwezo. Sasa mabibi na mabwana, kama kuna jambo ambalo halipo Afrika, na ukiangalia kiwanda kimeanzishwa lini, watu wameenda hivi, Wamewekeza kwenye uwezo. Kilichonishangaza, hawanunui umeme isipokuwa wanatengeneza umeme wa kwao. Zile processes za kutengeneza mbao zina maji inayotengeneza, inayotokana na, inayokuwa kama inayochanganyika na kemikali. Wanatumia hayo maji ya kuchemsha maubao yanayosababisha mpaka process ya kutengeneza karatasi, ule mkusanyiko wa matakataka. Hapo wana process umeme, na ndani ya kiwanda hawatumii umeme kutoka nje, isipokuwa wanauza umeme ndani ya kiwanda. Wanawekeza kwenye uwezo. Sasa twende taratibu. Pengine huko Michigan kuna wasumbua na wewe ni mtu wa hapa Kijitonyama kwa Alimaua na Mbagala. Sasa unaniambia mchungaji, hivi naweza kufikia mimi wa beseni la matembele? Ngoja nikwambie, ni lazima uangalie. Hakuna level ya maisha ambayo hauna uwezo. Hakuna level ya maisha. Kila level ya maisha mtu alionayo ana uwezo fulani ndani yake. Usije ukajidharau hata siku moja. Pengine nitatumia mfano wa watu wachache hapa na labda utanielewa asubuhi ya leo. Sasa hivi katika marais wa Afrika, miongoni mwa marais wanaopendwa ni pamoja na rais wa Liberia, anaitwa George Weah. Aliingia madarakani mwaka 2018. Huyu jamaa, watu huyo hapa, wapigieni makofi watu wote hapa jamani. Wametoka Afrika Kusini jamani, wameenda Afrika Kusini, wamepanda ndege, wameenda kujifunza kutengeneza live presentation. Wapigie makofi wanaeleweka. Piga tena, haleluya. Huyu jamaa hakuanzia kuwa president wala hakuwa mwanasiasa pase, lakini ni miongoni mwa marais wenye influence dunia nzima. Yaani kama kuna rais wa kimataifa anayeeleweka na kutambulika duniani, dunia nzima inamfahamu huyu jamaa. Kama kuna marais wenye influence ya kujulikana dunia nzima ni George Weah. Sasa niulize why, na mimi nitakwambia kwa nini. Huyu jamaa hakuwa mwanasiasa. Huyu jamaa hakuwa mwanasiasa hata kidogo. Lakini huyu jamaa alikuwa mchezaji wa sport. Alikuwa mchezaji wa mpira. Na alichokifanya George Weah, alicheza mpira. Na mimi sio mshabiki wa mpira wa kiasi hicho. Asante sana. Yaani mnajua mnanitia moyo kweli. Yaani mnaweza mkanisababisha nikahubiri mpaka Yesu akarudi. Wapigieni tena makofi wale watu wa George Weah. Hakuwa mwanasiasa, alikuwa jamaa wa soka kama anavyoonekana pale. Lakini katika kucheza soka aliwahi kuchezea timu tatu. Mimi sio mchezaji sana na sio mshabiki wa mambo ya mpira, lakini angalau nina watoto wangu wanawauliza ulizaga maswali wananiambia. Huyu jamaa amewahi kuchezea AC Milan, amewahi kuchezea Chelsea na amewahi kuchezea Manchester. Kwanza kitendo cha kuhama kutoka klabu moja mpaka klabu nyingine, anawekeza kwenye uwezo. Yaani you must leave the stage no matter, haijalishi wewe ni dansa wa namna gani. Yaani usikae mahali mpaka watu wakakuchoka, ondoka wakati unahitajika. Are we together? Maanake kuna watu wengine mnakaa mahali unaganda kama sijui kitu gani, yani unaganda kama kupe. Never. You must leave the stage. Sasa akaondoka AC Milan, akaenda Chelsea, akaenda Manchester. Hizi klabu zote tatu ni maarufu sana duniani. Lakini alikuwa anawekeza kwenye uwezo. Aliporudi nyumbani, kwa sababu mpira unakustaafu. Yaani unajua hilo la kustaafu wakati mwingine jamani, mlielewage. Kuna kustaafu no matter what. Kwa hiyo na sijui nyinyi wachezaji wa klabu, eti klabu mara nyingi mchezaji wa mpira anapaswa kustaafu akiwa na umri gani nyinyi young boy? Naam? Miaka 35 una retire. Miaka 35 una retire. Sasa muone haya ninyi ambao mna miaka na miaka na nisiseme sana manake kuna wanasiasa ambao hawataki kuachia majimbo. Yaani umeshakaa jimboni mpaka una. Sasa kama mchezaji wa mpira anaweza akastaafu na miaka 35 na bado akaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha ya kwake. Sasa wewe unashindwa nini kustaafu kwenye hiyo chama, kwenye hizo siasa, kwenye hizo vitu kadhaa ambavyo unaogopa. Ngoja nizungumze hapa kidogo na unielewe sawa sawa. Miaka 35 akaretire kwenye soka kama ilivyo sheria ya mambo ya mpira na mambo ya sport. Alafu akarudi nchini, Akawekeza kwenye uwezo, akatengeneza maklabu na training mbalimbali za kutengeneza vijana wanaotaka kufanya soka. Akatengeneza viwanja pale na nini na nini na klabu mbalimbali na academy za michezo. Anawekeza kwenye uwezo. Alafu baada ya hapo akawekeza sasa kwenye uwezo, kwa sababu ili kuwa president unahitaji watu, na leadership it is about influence na kujulikana. Yeye anajulikana na dunia nzima, amechezea timu tatu ambazo zinajulikana na zina ushabiki, na mpira ndio una ushabiki kuliko kitu kingine duniani. Unajua kilichotokea? Alienda kuchukua fomu, alipita kama unasukuma mlevi. Kwa nini? Watu wote wanamfahamu na ana mahaba ya dhati kwenye mioyo ya watu. Watu wanampenda kutoka kwenye soka. Na alijua siasa ni watu, mchezo wa mpira ni watu. Sasa kama una watu, usiondoke kwenye watu, ng'ang'ana na watu, toka ndani ya watu humo humo. Sasa mtapiga makofi wachache, maana yake unachanganya habari. Yaani kule kwetu Moshi kuna kunde zinazoitwa mrondo. Yaani mrondo umechanganyika humo ndani, kunde nyeupe, kunde nyeusi, kunde za rangi. Yaani wewe umeishi mrondo life. Yaani mrondo life. Yaani una mchanganyo wa kila rangi. Umekaa kama Christmas tree. Mawazo yako ni ya Christmas tree. Yaani una vitu vinaning'inia, una vitu vinawaka, kuna vimulimuli. Yaani uko kama Christmas tree. Maisha yako haueleweki hata unakotoka wala unakwenda. Kila mahali unataka kuwekeza. Never ever. Haiwezi kutokea hata siku moja. Huyu jamaa sasa amekuwa president. Kwa nini? Ana uwezo wa kwenda dunia nzima. Nikwambie, kuna baadhi ya marais wa Kiafrika wanaokwenda Marekani, kwa mfano nchi zilizoendelea kama Marekani, Ulaya na kwingine na kwingine. Yaani kutoka Afrika huku wakienda hata hizo nchi hawajui kama kuna mtu ameingia. Wanaingia kimachinga na wanatoka kimachinga hivyo hivyo. Kwa nini? Hawajulikani. Hawajulikani. Sio an international figure. Lakini huyu jamaa hawezi kwenda mahali popote duniani asifahamike. Anawezekana hata hiyo siasa na kuongoza nchi isiwe na msukumo mkubwa, lakini kwa kuwa ni staff wa mchezo aliyecheza michezo yenye ushabiki mkubwa duniani, anakubalika kila mahali ambako anaenda. Ana uwezo wa kuorganize mambo ya kitaifa na yakaenda. Ana uwezo wa kuzungumza akasikika. Kwa nini? Hasa mpaka hata asubuhi ya leo natumia muda mrefu kumhubiri. Unafikiri ni mtu aliyewekeza kidogo? Aliwekeza kwenye uwezo. Ndio hiyo tunasema from strength to strength, kutoka nguvu kuendelea, kutoka nguvu hata nguvu, kuendelea kutoka uwezo mpaka uwezo, kuendelea kutoka neema mpaka neema. Sasa kuna mambo gani ambayo kimsingi wewe binafsi umewahi kufikiria kwamba mimi nina uwezo katika jambo hili na ninaamua kunyoka nalo? Lakini habari ya kuishi maisha ya Christmas tree, achana na hiyo habari. Achana na hiyo habari. Mchungaji mmoja mstaafu, amemaliza uchungaji, amestaafu, akaenda akanunua daladala. Nikakuta barabarani anabweka kama mbwa. Nikamwambia unakufa. Yaani wewe unakuja kukaa saa hizi, mchungaji umemaliza kwenye Biblia, ulikuwa unakula sadaka za bure kila mara, unaletewa sadaka madhabahuni, fedha zilizotengenezwa tayari. Wewe unakwenda kutafuta daladala, utawezana na vijana wa madereva na makonda, utawaweza? Nimestaafu nikaamua kuwekeza. Unawekeza kwenye daladala baada ya kustaafu. Maisha ya mrondo ndio hayo ambayo. Wekeza kwenye uwezo. Kuna vitu ambavyo mchungaji unaweza ukawekeza ndani yake na ukaenda, lakini si hivi ambavyo unazungumza. Mabibi na mabwana, hapa Tanzania kuna mtu alishawahi kujaribu kuwekeza katika uwezo, na maisha yangu ni miongoni mwa watu ninaoishi kwa kuangalia mwenendo wa namna ambavyo dunia inaenda. Lakini nilifurahia nilipoona baadhi ya vitu ambavyo pia Tanzania vimewahi kufanyika. Hapa mimi siwezi kuacha kumtaja rafiki yangu Mr. Sugu. Alikuwa anaimba na moja ya wimbo wake alikuwa anasema wananiita Sugu. Akaenda akaenda Mheshimiwa Mbilinyi. Akaenda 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 akapata washabiki Mbeya, dunia nzima, hapa Tanzania washabiki. Sasa unajua usiende ukaenda kunengua mpaka kiuno kimekaza. Center, yani unaanza kwenda bado, oh my God, kabla kiuno hakijakaza Wakati unawanengulia watokelezea hapo hapo. Hebu tunaelewana sawa sawa? Yaani watokelezea hapo. Yaani huyu jamaa katika Watanzania ninao heshimu na ninaoona wana kitu ambacho waliwahi kufanya. Huyu jamaa. Na sijui hapa Tanzania kama kuna mwimbaji mwingine ambaye alishakuwa ametoka kwenye usanii akapata influence akaingia kwenye siasa na akafanikiwa, sijui. Lakini namkumbuka huyu jamaa Sugu, alikuwa mbunge nafikiri wa Mbeya, si ndio? Naam? Ni Professor J. Oh, okay. Oh, Professor J alikuwa ni mbunge wa Mbeya, isn't it? Naam? Ah, mnanichanganya na nyie sasa. Huyu niliyesema hapa Mbilinyi ni wa wapi? Ni wa Mbeya, si ndio? Alafu mwingine Professor J alikuwa mbunge wa wapi? Naam? Mikumi, Morogoro. Oh, wako wawili, Professor J na huyu Mr. Sugu. Naam? Naam? Ah, kuna mwingine nasikia anaitwa Mwana FA. Alikuwa mbunge wa wapi? Muheza. Na sasa naibu waziri. Ah, hasa hawa wapigieni makofi. Yeah, angalau nimepata watu wachache hapa. Kuwekeza kwenye uwezo. Unajua unaposimama kwenye platform na watu wakakuona na watu wakakuelewa, usiishie pale. Kama umeingia studio, single ya kwanza imeisha, ime expire, tumia microphone ile ile kuendelea mbele. Na mimi nawapongeza ambao wamekuwa wabunge na huyu ambaye leo nimeambiwa ni naibu waziri, sijui. Mungu ambariki, amefanya kazi nzuri. Nafikiri kwenye mtandao leo atatrade sana huyo naibu waziri. Pigieni makofi anayeeleweka. Wewe si unachanganyika, wewe si unachanganya maisha kama unachanganya maisha kama Christmas tree, haiwezekani. Wekeza kwenye uwezo. Unfortunately, nilienda Houston kwa Joel Osteen, lakini pia nilikwenda Texas, Dallas kwa TD Jakes, na nikakuta wale watu wana uwezo, wana kipawa, lakini nilikuta watu wanawekeza kwenye uwezo wao. Kitu cha ajabu, mabilionea wanaenda. Nilikuta kama kwa TD Jakes ni hekari zaidi ya 2000 hilo eneo ambalo wamewekeza. Unapaki gari Tegeta, kanisa liko hapa. Unaingia kwenye mabasi kama yale ya airport, unaletwa mlango wa kanisa na kadi yako mahali ulikopaki. Ibada ikiisha, unaingia kwenye basi inayoelekea huko ulikopaki gari. Lakini nilikuta mabilionea wamewekeza kwenye mashopping mall, wamewekeza kwenye hayo magari, wamewekeza kwenye matelevision. Yani yule jamaa ana daktari anatibiwa, yani anaombewa asije akapata mafua, analindwa kwa sababu watu wamewekeza hela kwenye kipawa chake na watu wanavuna. Nilikuta polisi, staff polisi, polisi wa Marekani wanaohudumia ibada moja pale ni polisi 200 plus. Hao ni matrafiki kwa ajili ya kusimamia hizo gari zipakiwa zaidi ya 200. Hiyo ni ibada. Nashukuru kuna wakati na mimi niliendaenda kidogo nikakuta kuna matrafiki wawili hapo geti na wakanirudisha. Nimefika pale getini, matrafiki wetu wa Tanzania. Nimefika pale getini wakanirudisha, wakaniambia huko ndani kumejaa na haturuhusu magari, toka, rudi, geuza hivi, nenda huko. Tumekwambia ondoka. Sasa nikamwambia dereva itabidi tujitambulishe. Nikashuka taratibu nikamwambia samahani afande, mimi ndio mchungaji. Mchungaji Kimaro, okay sawa sasa. Okay. Nikanyoshwa nikaja mpaka hapa, nikaja kupaki. Na mimi sikio nikajiona kama nimeletwa kanisani nikaongozwa na traffic, na tokelezea. Tatizo sijapata wawekezaji. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo watu wamewekeza, watu wa media, television. Yaani mkiona hawa wahubiri wanafikia dunia, sio kama mhubiri aanzie na Biblia, ahangaike na Biblia mpaka aje kununua sijui mashine, sijui aje kutafuta studio. Haiwezekani ikatokea kwenye nchi mbalimbali zilizoendelea. Na ni kwa nini Tanzania hakuna mtu aliyefanya mambo ya maana hapa? Hakuna mtu anayewekeza ndani ya uwezo.
Hapa Tanzania kuna watu kweli ambao wana uwezo ndani, na ukiona unauona uwezo mkubwa tu, mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana. Kuna watu ambao Mungu ameweka kitu ndani yao kikubwa, lakini tatizo ni kwamba atahangaika mwenyewe, yeye na mke wake, atahangaika mwenyewe, atahangaika mwenyewe mpaka anakuja kufa, anaishia kwenye uzee, amechoka, hakufika mahali ambako alipaswa kufika. Joel Osteen ana watu wanaitwa planning team, watu ambao wanasimama naye, si kwamba wanatoa sadaka, wamewekeza, ni biashara kubwa. Kwa nini? Ana kipawa, anakubalika na watu. Watu wamewekeza kwenye media, watu wamewekeza kwenye transportation. Nilienda, ni eneo kubwa, watu wanakutana pale malaki kwa malaki. Sio kwamba wale waliowekeza wanawekeza kwenye sadaka, no, hata siku moja. Wanawekeza kwenye facilities mbalimbali, vitu mbalimbali, wana mahoteli, kuna newcomers wanakuja watu zaidi. Tulikuwa pale kwa Joel Osteen, newcomers tukasimama, tulikuwa karibu watu 50,000 newcomers ambao wamekuja, wengine wamekuja kutoka state mbalimbali. Pale pana migahawa, pana eneo la chakula, pana mahoteli ya kulala, kuna magari mauba ya kutembea, si kuna kitu, yani kuna vitu a lot. Watu wamewekeza biashara zao, wanasapoti kile kipawa kinacholindwa asipate mafua, only that awepo hapo, kwa sababu ni mtaji. Na wakati ule ule pia wanaandaa na watu wengine nyuma yake, hata ikitokea ameondoka, kuna watu ambao wameandaliwa nyuma yao. Lakini hapa Tanzania kuna watu wamefanya kazi na ya baraka kubwa hapa, na sitaki niwatamke, niwataje kwa majina, sitaki fitina, lakini nataka nikwambie kuna watu ambao wamefanya kazi mpaka sasa wanaenda kwenye uzee, wanazeeka kwenye uzee, lakini kiukweli uwezo uliokuwa ndani yao wangeweza kupata watu wenye akili wakawekeza ndani yake, ungekuwa saizi kuna vitu vikubwa sana kwenye nchi yetu. Kwanza tungeleta hata utalii mkubwa sana, watu wangetoka mataifa mbalimbali kuja hapa Tanzania. Wengi ninyi mnafahamu, ninyi mnafahamu. Kuna wahubiri ambao hata hawafungamani na dini wala dhehebu, walimu ambao hawafungamani na dini wala dhehebu. Lakini tatizo la Tanzania, hakujawahi kutokea mtu akafikiri kuwekeza ndani ya uwezo hata kidogo. Kuna vijana wana sauti, yani Mungu ameweka karama ndani yake, ajitafute mwenyewe, aimbe peke yake, ajiendee studio mwenyewe, aje kufanya uzinduzi, mara auze, mara arushwe, mara atapeliwe, mara. Lakini kuna watu ambao wanamuona dogo wakajua hiki kitu kilichoko ndani yake. Waimbaji wakubwa akina Rebecca Malope wa South Africa, wako watu ambao wamewekeza kwenye sauti yake, wamewekeza kwenye hiyo karakta, wamewekeza, yani ni uwekezaji kabisa, wanakaa kuwekeza na kutengeneza ajira. Lakini Watanzania wataimba leo amechoka, kesho ameamua kuvuta bangi, yani hivyo. Kwa nini? Wekeza kwenye uwezo. Sasa mimi nimezungumzia haya, lakini Mungu atanipa nafasi ya kuzungumza vizuri zaidi jioni. Jioni nitapata nafasi ya kuzungumza kwa kirefu. Naomba usimame mahali ulipo. My time is over. Nataka asubuhi ya leo kukuombea jambo moja, na wewe uombe. Kwanza ujue uwezo ulioko ndani yako, alafu uendelee kuwekeza ndani ya uwezo ulionao. Jioni pia nitazungumza juu ya kurithisha baraka na uwezo ulioko kwenye familia na kwako uende kwa mtoto wako, kitu ambacho pia tumekikosa. Lakini asubuhi ya leo mwambie Mungu, ninakuomba unisaidie nikijue uwezo nilionao ili ni add value, niondoke kutoka heshima mpaka heshima. Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami asubuhi ya leo. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu okoaye. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu umesema na moyo wangu. Ninaungama na kutubu pale nilipotenda dhambi kwa kutokujijua mimi ni nani, pengine nikabaki kwenye manunguniko kama Gideoni. Ninasimama hivi leo kwenye madhabahu hii takatifu. Ninakushukuru kwa kuwa umesema nami. Nitaendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, na kutoka uwezo mpaka uwezo, na kutoka neema mpaka neema. Ninasimama mbele za uso wako asubuhi hii ya leo. Ninauombea uwezo ulioko ndani yangu katika jina la Yesu. Nipe neema ya kuwekeza katika uwezo Ulioko ndani yangu. Nisaidie e Bwana kuwekeza ndani yangu katika uwezo nilio nao, katika jina la Yesu. Roho ya mashaka, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu inua sauti yako, omba, jiombee ile neema ya uwezo ndani yako. Hebu omba neema ya Mungu na nguvu ya kuwekeza katika maisha yako. Inua tena sauti yako, omba. Kemea maroho yote ya mateso na manguvu ya giza, roho la utasa na ukame na ukaufu na bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele za uso wako saa hii na majira haya, e Baba, ninakusihi kwa damu yako ya thamani. Asante kwa ajili ya uwezo mkubwa wa baraka ulioweka ndani yetu. Ninasimama kwenye madhabahu yako takatifu asubuhi ya leo. Ninakusihi e Mungu uliyezifanya mbingu na nchi. Ninaomba e Bwana, usimame na ukawatetee watoto wako. Usimame ukaonekane katika maisha ya watoto wako saa hii na majira haya, mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, mfalme wa amani. Na ndiposa ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo, asubuhi ya leo uonekane katika maisha ya watoto wako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninakuomba e Bwana kwa ajili ya watoto wako na uwekezaji ulioko ndani yao. Ninaomba uangalie uwezo ulio ndani yetu e Bwana, tupe kuwekeza ndani yetu. Tunasimama kinyume na roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tunavunja manguvu ya giza, tunavunja maroho ya kipepo, roho la utasa na kila mamlaka za giza katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, ninawaombea watoto wako walioko hapa. Ninajua ndani yao kuna uwezo, lakini wamenungunika katika udhaifu walio nao, wameangalia udhaifu walio nao, wamehangaika na udhaifu walio nao, wamepata shida na udhaifu walio nao. Lakini asubuhi ya leo ninamwombea huyu mtoto wako aliyeko hapa, anayeabudu nasi kwa njia ya radio na TV online. Ana uwezo ulioko ndani yake. Ninauona huo uwezo e Bwana, ninauombea asubuhi ya leo. Mpe kuwekeza katika kuwaza, katika kuwekeza, katika kufikiri, katika kutembea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho la ufukara na jangwa, achia maisha ya watu hawa katika jina la Yesu. Yehova mfalme wa amani, asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili ya vijana wetu na watoto wetu wa darasa la 4 ambao wanafanya mitihani kuanzia leo. Ninawafunika na damu ya Yesu. Ninakemea roho la bumbuazi na roho ya kichawi na ya kiganga. Ninavunja madhabahu za Baali. Wabariki watoto hawa wakafanye mitihani na wakafaulu, na wape akili na utashi na uwezo utokao kwako katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Kwa dakika moja, hebu iombee amani ya dunia hii. Ombea amani ya dunia hii, na ukikataa maroho ya mauti yanayotokana na vita vya Israel pamoja na Palestina. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya dada zetu, marafiki zetu na ndugu zetu wa Kipalestina, wanawake, watoto, wagonjwa na waliopata majeraha. Ninaomba warudishie afya. Ninaomba kwa ajili ya Waisraeli waliopoteza maisha, waliopoteza makazi, walioshambuliwa, waliokata tamaa, ambao hawana chakula na wenye maumivu. Baba, ninaomba amani yako ipitayo akili za wanadamu ikapate kuhifadhi nchi hii takatifu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninasimama kinyume na kila vifo vya kimbari na vifo vya halaiki, mapepo, nguvu za giza, influence za kisiasa na kila mamlaka za kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ninaitakia amani Yerusalemu, ninaitakia amani Israeli. Uangalie e Bwana, ninaitakia amani Bethlehemu. Uweza wako wa kimbingu ukapate kuwafunika mfalme. Uangalie urithi uliompa Daudi mtumishi wako na kiapo ulichomwapia Ibrahimu, ukaiokoe dunia na laana na uharibifu na mateso. Mungu wa majeshi ukapate kuleta amani.